CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Ninaitwa Dismas Rafaeli, wakili wa mbunge wa Ndanda, natokea firm maarufu inaitwa Dem Attorneys. Wakili wa mbunge wa Ndanda Cecil David Mwambe, ambaye kwa pamoja na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wakili mwanasheria mkuu wa serikali walikuwa wameshtakiwa na asasi ya kijamii iliyokuwa ikiwakilishwa na John Seka kwenye kesi ya kikatiba hapa. Lakini kama mlivyoona, mahakama imeamua kwamba shauri hili linafanana na lile shauri la mwanzo ambalo alifungua Bwana Kaunda ama maarufu kama kesi ya Kaunda dhidi ya mbunge wa Ndanda, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mahakama imeamua kwamba mashauri hayo yanafanana na kwa kuwa hayajafuata utaratibu ama hayafanani sana kama mashauri ya kikatiba, yalitakiwa kufuata njia zake, yani tunasema judicial review kisheria. Kwa hiyo shauri pia hili limefutwa, lakini bila gharama, kwa sababu wakati wakiwa hii asasi ya kijamii inalifaili, walikuwa wakifaili wakifikiri kwamba ni shauri la kikatiba. Ndio hayo.
Jina naitwa Odero Charles Odero. Katika kesi hii nilikuwa nawakilisha shirika la Civic and Legal Aid CILAO, ambayo shirika ambalo makao yake makuu ni jijini Arusha, Tanzania. Jambo la kwanza, tuwapongeze Watanzania ambao walikuwa pamoja nasi tangu tulipoanza na hatimaye leo Mahakama Kuu Registry ya Dar es Salaam imetoa maamuzi kwenye kesi yetu dhidi ya mapingamizi ya Jamhuri dhidi ya maombi yetu. Jambo la pili, kama shirika kwa niaba ya wananchi, jambo la kwanza tumepokea maamuzi hayo, na kwa vile bado haki yetu ya kikatiba iko pale pale ya kuweza kutumia mlango mtakatifu wa mahakama kuweza kutafuta haki hiyo. Kwa hiyo tunachoahidi ni kwamba tunaendelea mbele kutumia mlango mtakatifu wa mahakama kuweza kupigania, kulinda heshima, ukuu na utakatifu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.